Karibu mpendwa msikilizaji katika kipindi cha Kesha la Asubuhi. Nikukaribishe wewe ambao umekuwa ukishiriki nami kila siku za asubuhi kuhakikisha tunakuwa pamoja katika masomo haya ya makesha ya asubuhi. Kwa majina naitwa Jessica Chalamila. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, tunasema asante kwa kuwa pamoja nasi katika wakati huu na masaa haya. Tazama muda huu wana na binti zako tukiwa tunaingia katika kujifunza neno lako. Ondoa udhaifu wetu na hatimaye yale tutakayosoma yaweze kugusa mioyo yetu na hatimaye yaweze kubadilisha maisha yetu. Katika wakati na masaa haya tunatamani uwepo pamoja nasi ili kila tutakachojifunza kiweze kufanya kazi katika maisha yetu. Ni katika jina la Yesu Kristo na kushukuru, amina.
Nitume niende leo, pengine milimani utanituma niende, pengine mabondeni wataka nipeleke neno, dhahiri sitakataa wito wake Bwana Mungu.
Naam, ikiwa ni Julai 26, 2022 na somo la leo linasema yasalimishe mapenzi ya mwili katika utii. Fungu kiongozi linatoka katika kitabu cha Petro wa kwanza 2 mstari wa 11 na ule wa 12. Nalo linasema, wapenzi, na wasihi kama wapitaji na wasafiri, ziepukeni tamaa za mwili zipinganazo na roho. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili wanyamazapo matendo yenu mazuri wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Karibu na mwisho wa historia ya dunia hii, shetani atafanya kazi kwa nguvu zake zote kwa namna ile ile na kwa majaribu yale yale ambayo kwayo aliwajaribu Israeli wa kale kabla tu ya kuingia katika nchi ya ahadi. Ataweka mitego kwa wale wanaodai kuzitunza amri za Mungu na wale ambao wanakaribia kabisa kingo za Kanaani ya mbinguni. Atatumia mamlaka zake zote kwa kadri ya uwezo wao wote ili kuzinasa roho za watu na kuwanasa wale wanaojiita kuwa watu wa Mungu kwenye udhaifu wao mkuu. Wale ambao hawajasalimisha tamaa zao za mwilini katika utii kwa mamlaka ya juu ya nafsi zao, wale ambao wameruhusu akili zao kutililika katika mfereji wa anasa za kimwili za tamaa mbaya, Shetani ameazimia kuwaangamiza kwa majaribu yake, kuchafua nafsi zao kwa ufisadi. Halengi hasa mambo madogo na yasiyo muhimu sana, bali hutumia mitego yake kupitia wale wanaoweza kuwaorodhesha kama mawakala wake, ili kuwatamanisha au kuwavuta wanaume na wanawake kutenda yasiyo haki ambayo yanashutumiwa na sheria ya Mungu. Na wale walio katika nyadhifa za uwajibikaji wakifundisha madai ya sheria ya Mungu, ambao vinywa vyao vimejaa hoja za kuthibitisha sheria yake, ambayo shetani ameshambulia. Hivyo anaweka mamlaka yake ya kuzimu na vyombo vyake kufanya kazi na kuwapindua katika sehemu dhaifu kabisa katika tabia zao, akijua kwamba wale wanaokosa katika jambo moja wamekosa juu ya yote, na hivyo kupata mamlaka kamili juu ya utu wote. Akili, nafsi, mwili na dhamira vinahusishwa katika uharibifu huo. Kama wanakuwa wajumbe wa haki na wamekuwa na nuru kuu, au ikiwa Bwana amewatumia kama watendakazi wake maalum katika kuhubiri ukweli, basi shetani atakuwa amepata ushindi mkubwa sana. Hufurahia sana. Mungu anakosewa heshima. Shetani anajua ni wakati wake. Anao muda kidogo tu umesalia ili kufanya kazi, na atafanya kazi kwa uwezo mkubwa kuwatega watu wa Mungu katika hali zao dhaifu za tabia. Ni muhimu sana kulinda mioyo, kuifunga nafsi pande zote kwa maagizo ya neno la Mungu na kuwa waangalifu sana katika kila wazo, neno na tendo ili kutogiribiwa kutenda dhambi. Mungu akubariki.